Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa ni mara ya kwanza unatembelea akaunti yangu, na kuomba unifollow, bonyeza kialama hapo cha jumlisha hapo ujifunze vitu, uendelee kupata vyuma. Mi huwa natoa vyuma, mi huwa natoa nondo. Nondo maana yake ni vitu vikubwa vya maana. Hakuna mwingine atakayekufundisha zaidi ya mimi nitakayekufundisha. Alafu nakupa vyuma ambavyo unakwenda kutumia, alafu we mwenyewe unapata matokeo. Kwa hiyo hebu nakuomba unifollow, bonyeza ile alama hapo sehemu ya jumlisha, kialama cha jumlisha hapo, hapo unifollow ili uweze kujifunza vyuma. Lakini kuna kialama chini pale cha mshale, share kwa watu wengine video zangu ili watu wajifunze vyuma, vitu vya maana. Sasa mimi nataka nikupe njia ya kuweza wewe kutamba, uonekane na watu, upendwe na watu. Kila mmoja utakayemwambia shida yako, kuna mtu anataka kupe mtaji wa maana akusaidie, na wewe angalau utoke kimaisha. Kuna mtu ana pesa unataka umfuate, umwambie bwana, mimi nataka unipe mtaji, nataka bwana mimi unilipie ada kwa wanangu. Au kuna mtu anataka akupe maisha, kuna mtu anataka akuoe, kuna mtu anataka kumuoa anakusumbua, kuna mtu unampenda ila unamheshimu unashindwa kumwambia. Sasa mimi nataka nikupe mvuto, nikutengenezee dawa za mvuto za maana hapa hapa hapa, na kufundisha dawa za mvuto za maana. Hata wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza huko mwenyewe, ukaenda kwenye maduka dawa za asili ukaulizia hizi dawa, kama utazipata basi utachanganya, ila wasije wakakuuzia unga. Ndio maana nakuonyesha dawa. Utengeneze mvuto wa maana kwenye biashara, ujaze wateja, yaani ujaze foleni, wateja wajazane kwenye biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, ufanye kazi. Hakikisha ili somo unapolitumia, kama unaenda kutafuta hizi dawa, hakikisha una watu wa kutosha kwenye biashara yako. Manake ni mujarab sana, utakuwa na wateja wengi, utakuwa na watu wengi. Kama ni mtu wa kutafuta kwenye madili, utapata madili mengi. Sasa mimi nisiongee mengi. Chukua vitu hivi. Umeona hii? Hii ni dawa nyeupe, dawa ya nyota hii inaitwa mwanukuro. Chukua huu mwanukuro. Umeona hii? Hii inaitwa tinginya. Ione vizuri, tinginya hii. Umeona hii? Hii inaitwa rukuta. Umeona huu? Huu unaitwa mlipu. Umeona hii? Hii ni kasera. Changanya hizi dawa zote. Mlipu, kasera, runduta. Andika mwanukuro. Pamoja na nini? Na itandura, itinginya au itandura. Changanya hizi dawa zote hizi. Ukishazichanganya hizi dawa, nakwambia kabisa, ukishachanganya hizi dawa, koga asubuhi, koga asubuhi kabla jua halijatoka. Asubuhi jua halijachomoza ukoge. So ukoge kwa muda wako unaotaka wewe. Koga kabla jua halijatoka. Na ukoge na jioni, ukoge na jioni, asubuhi na jioni. Alafu upake mafuta haya, sio ukapaka mafuta yako ya ajabu. Haya mafuta ya zaituni original kabisa, upake. Nenda kwenye shughuli zako, nenda kwenye biashara yako, nenda kwenye kazi yako. Mfuate ule mtu unayemtaka akupe mtaji, mwambie naomba pesa, atakupa pesa. Unaweza ukamchomea mtu kama unamhitaji, kuna mtu unamtaka yuko mbali, unataka kumvuta ameondoka, mpenzi wako unataka kumrudisha arudi, mchomee hizi dawa nilizokutajia. Narudia tena: itinginya, runduta, mlipu, kasela, choma, mchomee fulani na kuvuta na kuita, uje hapa hima hima, usile usilale, usifanye chochote, usifanye lolote. Moyo wako ulipuke kama hizi dawa unavyozilipua kwenye moto, basi nawe ulipuke, uje haraka. Huyo mtu atakuja, hataki asitaki atakuja. Ni mujarabu sana. Mimi nakupa vitu vya maana, nakupa vyuma. Chukua hivi vitu vifanyie kazi, alafu lete hapa comment yako. Ni mujarabu, haichukui siku tatu, mabadiliko utayaona. Mabadiliko utayaona siku tatu, mabadiliko utayaona. Ni mujarabu sahihi. Ni vitu vya maana nakupa vyuma. Ni follow, like, comment. Unahitaji tiba na madawa, madawa yapo, vitu vya maana vipo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.